Mungu Baba, ni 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 Mungu Baba, Baba, ni Mungu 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 Baba. Asante Bwana wa majeshi, tunakushukuru Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu Baba, sifa na utukufu ni kwako wewe Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu, mfalme wa amani. Asante kwa wingu lako, asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako. Rimo santa rabo rika mandarabo rika mandarabo shikenderebo santa rabo. Hakika wewe waweza, hakika wewe waweza, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kunyosha mikono yako juu tukimwabudu Mungu. Simama pale ulipo. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza, wewe Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yawe, unaweza, unaweza Mtakatifu, unaweza. Rimo santarabo rikamandarabo rikamandarabo shikandarabo santarabo rikamandarabo santarabo. Haleluya, haleluya. Rimo santarabo rikamandarabo. Asante Yesu, unaweza. Asante Mtakatifu, asante, asante. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe Bwana Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka, ukashuka kutukomboa, wastahili. Baba, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka, ukashuka kutukomboa, wastahili. Baba, uliacha enzi yako na mamlaka
Mamlaka yako mbinguni,
oh, ukashuka
ukashuka
kutukomboa, wastahili.
Wastahili.
Mfalme ulishuka,
Ulishuka
enzi yako na mamlaka yako mbinguni, washuka kutukomboa, wastahili, wastahili, wastahili,
Wastahili.
oh, wastahili,
Wastahili.
Yawe wastahili,
Wastahili.
e Mfalme.
Wastahili.
Asante.
Asante mfalme wa amani, Mungu wangu uliye hai, nasema asante mfalme wa falme kwa nafasi hii. Mungu uliye hai, nitumie kama chombo, e Bwana, kuyasema maneno yako. Weka maneno yako kwenye kinywa changu, mfalme wa falme. Yesu Kristo, be a preacher in this context. I say thank you, Father. I glorify your name, honor you, God. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Ni Jumapili njema iliyokubalika, inakuwa na kibali machoni pa Bwana. Hivyo tujifunze maneno ya Mungu. Amen. Praise the Lord. Neno la leo kichwa cha somo, utii katika Kristo. Praise the Lord. Utii katika Kristo. Tutaenda kuangalia nini maana ya utii, faida za utii, watu gani kwenye Biblia waliomtii Mungu na watu gani ambao hawakumtii Mungu, na matokeo gani yakatokea kama tukimtii Mungu, na matokeo yapi tena yatatokea kama tusipomtii Mungu. Praise the Lord. Utii ni kitu cha msingi mno katika maisha ya kawaida, pia hata katika Kristo utii unatakiwa sana. Praise the Lord. Utii inamaanisha hali ya kumtii au kutii amri, sheria au mamlaka. Ni tendo kuwa na nidhamu ya kusikiliza na kufuata maagizo na masharti yaliyowekwa na mtu mwenye mamlaka, huenda ni jamii, taasisi fulani. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo utii ni ile hali ya kufuata sheria na maelekezo juu ya mamlaka ya mtu, kiongozi au katika taasisi. Katika jamii tunakuwa tuwe watii, tunapaswa tuwe watii katika sheria zilizowekwa. Praise the Lord. Pia katika taasisi inabidi tufuate miongozo ya taasisi fulani. Mfano wa utii ni mtoto kumtii watii wazazi wake, pia mwanafunzi kutii walimu wake, au mwananchi kutii sheria za nchi. Praise the Lord. Huo ndio mfano halisi wa utii. Pia katika Kristo, mtumishi uliye hai unapaswa kumtii Mungu maelekezo yote anayokuagiza Mungu. Mfano katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Abraham. Alitii sauti ya Mungu hata pale alipoambiwa akamtoe mwanaye Isaka sadaka. Ibrahimu alitii bila kuuliza chochote kile. Praise the Lord. Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza.
Mwanzo 22 tutapata kuona jinsi Ibrahim alivyotii maagizo ya Mungu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjibu Ibrahim akamwambia, Ee Ibrahim, naye akasema, mimi hapa.
Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Ndio. Ndio.
Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Praise the Lord. Ibrahim alisikia, alipokea maelekezo kwa Mungu. Ule mstari wa 3 unaona Ibrahim anafuata maelekezo bila kuuliza, akafanya vile ambavyo Mungu alimwambia. Na kwa namna hiyo Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu, ni baada tu ya utii wake. Mungu akapendezwa na Ibrahim hata akamchagua kuwa rafiki yake. Praise the Lord. Tupate kuona Mwanzo 22 mstari wa 16 hadi wa 18 jinsi ambavyo Mungu sasa anakuja kuonekana baada ya kumwona Ibrahim amekuwa mtii na mwenye imani kubwa.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee,
wala hukunizuia mwanao, mwanao wa pekee.
katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki.
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Amen. Praise the Lord. Ukiona Mungu anakuambia kwa sababu, au Bible ukiona inasema kwa sababu, ujue imekuja kukupa maelekezo, imekuja kukupa maelezo ya utii ulioufanya. Praise the Lord. Mungu mwenyewe anasema kwa sababu hukunizuilia mwanao. Unaona Mungu anaachilia baraka. Praise the Lord. Kwa sababu ya utii wa Ibrahim, alionyesha utii mkuu sana. Hivyo Mungu akaona Ibrahim ni rafiki au ni mtumishi wa kweli, hivyo akambariki katika kumbariki. Praise the Lord. Kutoka 19 ule mstari wa 5 hadi wa 6. Tena tukaangalie utii unazungumziwa vipi. Kutoka 19:5 hadi 6.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Ndio. Ndio. Amen. Utakuwa tunu utakaposhika sheria za Mungu, utakapotii. Praise the Lord. Utii katika Kristo unafaa sana. Unapopewa maelekezo na Mungu usikengeuke. Fanya vile ambavyo Mungu ametaka wewe ufanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tupate kuangalia faida za utii. Kuna faida gani za kutii? Tukimtii Mungu tunapata faida gani? Isaya 1:19. Mungu ameelekeza baraka katika kutii. Ni wewe tu kuchagua kumtii au kutokutii. Isaya 1:19.
Nayo inasema, kama mkikubali na kutii,
Ndio. Kama mkikubali na kutii
mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Praise the Lord. Ukiwa tayari, ukikubali kutii, utakula mema ya nchi. Baraka zote zitakuwa kwako. Unahitaji nyumba, Mungu atakupa. Unahitaji mali, fedha, Mungu atakupa. Unataka kuwa mtu fulani katika Kristo, unataka kuhudumu katika viwango vya juu, Mungu atakusaidia ikiwa umetii sheria za Mungu au umetii maagizo ya Mungu. Praise the Lord. Pia faida ya pili tupate kuona katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1. Mungu anaachilia baraka eneo hilo kwa kumtii. Mungu anaangalia sana utii wa mtu wa Mungu. Praise the Lord.
Nayo inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. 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 Kwa bidii. Praise the Lord. Ndio. Ndio. Ni wewe tu kusikiliza, ni wewe tu kufuata maagizo ya Mungu. Yaani ni Mungu anakusubiri wewe usikilize. Na Mungu pia anaachilia baraka kiwango sawa sawa na cha utii wako. Wewe utakapokuwa mtii, Ndivyo hivyo Mungu anaachilia baraka kwako, na sio utii wa siku moja. Mungu anataka kudumu katika kutii, ile consistency ya kuobey kwa Mungu. Mungu anaangalia hiyo, sio kwamba umetii leo asubuhi, mchana umeenda kinyume. Mungu anaangalia kudumu kwako katika kutii. Hata hivyo, mfano kwa Ibrahim, alimtii Mungu siku zote za maisha yake, hata vile ambavyo Mungu aliamua kwenda kumjaribu Ibrahim kwa kumtolea mwanaye Isaka sadaka, Ibrahim akukataa, ila alifahamu kuwa huyu mtoto ni Mungu aliyempa. Kwa hiyo akaamini kwamba Mungu hashindwi jambo kufanya tena. Kwa hivyo alitii sauti ya Mungu. Huenda ningekuwa mimi au mwanadamu kwa sasa hivi, huenda angekuwa na maswali mengi au angekataa, angehisi labda ni sauti ya sehemu nyingine, lakini Ibrahim alitii maagizo ya Mungu hata baraka zikaja kwake. Praise the Lord. Mungu atusaidie sana tuwe watii ndani yake. Faida ya tatu, huwaleta watu karibu na Mungu. Huwaleta watu karibu na Mungu. Utii unamfanya mtu awe karibu na Mungu. Mfano tumeweza kuona Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu, ni baada ya utii. Aliobei maelekezo yote, akawa rafiki wa Mungu. Utii ni njia ya kuonesha upendo wa Mungu. Utii ni njia ya kuonesha upendo kwa Mungu. Inamaanisha kwamba mtu yeyote anayetii maanake ana upendo ndani yake. Mfalme usiyemtii umpendi. Hivyo upendo na utii ni vinanena sambamba kabisa. Ukimtii mtu maanake una upendo ndani yako. Huwezi kuwatii wazazi usiowapenda. Huwezi kutii sheria za nchi ambazo huwapendi. Praise the Lord. Upendo unaendana, utii ni matokeo ya upendo. Methali 3:1 hadi mstari wa 2.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Ndiyo. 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 Sorry, Yohana 14 mstari wa 15. Jinsi utii upendo na utii unavyohusiana. Yohana 14 mstari wa 5.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndiyo. Biblia inasema, Mungu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Kumbe utii ni matokeo ya upendo. Ukitii manake una upendo ndani yako. Praise the Lord. Pia namba 4, faida ya 4, utii kutoa mwelekeo na ulinda mtu dhidi ya maamuzi mabaya. Utii unatoa mwelekeo na ulinda mtu dhidi ya mabaya. Upendo unaweza kukupa direction ya maisha yako, pia ikakulinda na mawazo mabaya. Kuna mawazo yanaweza kukuja uyafanye, kumbe ni mawazo mabaya, sio sahihi, ila kwa sababu ya utii kwa Mungu inaweza ikawa heri kwako, ikakuepusha. Methali 3:1 hadi 2. Kuna ulinzi hapo katika kumtii Mungu pia na uelekeo.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Ndio. Uzima utaongezeka, amani itakuwa kwako. Praise the Lord. Tuweke moyo wa utii katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo inabidi tujifunze pia kipengele kingine, tufanye nini baada ya kugundua hatujatii? Tufanye nini ili kugundua hatujatii, au jambo gani lifanyike baada ya mtu kujijua hajatii? Namba 1 ni kukiri na kukubali makosa mbele za Mungu. Kukubali na kukiri makosa mbele ya Mungu. Ukishajijua wewe umekuwa kinyume au hujafuata maelekezo ya Mungu, hujawa mtii, inabidi ukiri na kukubali mbele za Mungu. Zaburi 32 ule mstari wa 5.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu.
Ndio. Ndio.
Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Ukikiri maasi yako, Mungu atakusafisha. Praise the Lord. Atakusamehe. Mungu, ukimgeukia Mungu, ukijua umekosea, ukimgeukia Mungu, Mungu anakusamehe. Praise the Lord. Ubaya au kitu ambacho sio kizuri ni baada ya kujua umetii, alafu wewe unaendelea kushupaza shingo yako, unaendelea kuwa mgumu, unaendelea kukazania yale ambayo hujaambiwa ufanye. Praise the Lord. Namba 2, kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi. Kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi kwa moyo mmoja au kwa moyo wa toba. Kutubu, kugeuka kutoka Kifungo ambacho kiweke na kufunga. Kutokutii nako ni kifungo. Kwa hiyo inabidi unapoomba rehema, Mungu akurehemu. Unapoomba toba, wewe toba ya kweli, utoke katika dhambi, usigeuke tena ukarudi nyuma, bali umwelekee yeye Mungu aliye juu. Praise the Lord. Matendo 3:19. Mungu anapenda toba ya kweli, au anaisikiliza ile toba iliyo ya kweli.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Praise the Lord. Tutubu. Biblia inatuagiza tutubu, na matokeo ya kutubu ni Mungu anasamehe dhambi, anatusafisha. Praise the Lord. Yohana wa kwanza 1:9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Mungu ni mwaminifu, tukimuungama yeye, tukiungama dhambi zetu, yeye anatusafisha na udhalimu wote. Praise the Lord. Mungu ni mwaminifu na ni dhahiri na iko wazi, Mungu ni mwaminifu, akisema kitu yeye anafanya. Haijalishi wewe hujatii kwa kiasi gani au umekosea kwa kiasi gani, ila ukigundua kosa lako na kukiri katika Kristo na ukakiri kwa Mungu na ukaamua kutoka katika hiyo dhambi, ukamwomba Mungu msamaha, yeye anakusamehe. Haijalishi ni kwa kiwango gani au kwa muda gani hujawa mtii. Huenda katika maisha yako yote ukuwa mtii kwa Kristo zangu. Je, hivyo basi kuna uhusiano gani kati ya upendo na utii? Upendo wa kweli kwa Mungu huonyeshwa kwa utii. Utii wako ndio utakuwa kielelezo tosha kuwa wewe unampenda Mungu. Obedience, it is the proof of love, yani ni sambamba kabisa au ni ishara mojawapo kuwa una upendo ndani yako. Yohana 14 mstari wa 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mungu anasema tukimpenda yeye tutazishika amri zake. Kumbe upendo na utii kuna uhusiano mkubwa sana. Utii ni matokeo ya upendo wa kweli. Utii wa kweli haupasi kuwa na kulazimishwa, bali wa kujitolea kutoka kwa upendo. Yaani utii ni kitu ambacho sio cha kulazimishwa, ila ni ile hali tu umependa, inabidi utii. Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza 5:3. Yohana wa kwanza 5:3. Utii ni matokeo ya upendo. Ukiona na utii ndani yako, ujue pia upendo uko ndani yako.
Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 3 nasema.
Kipengele kingine au swali jingine tunapaswa tujiulize, mtu anaweza kupenda bila utii? Biblia imetuelekeza kwamba tukimpenda Mungu tutashika sheria zake. Je, mtu anaweza kumpenda bila utii? Mtu anaweza kupenda bila utii? Unaweza ukasema mimi nampenda mtu fulani ila siwezi kumtii. Inakuwaje hiyo? Tupate kujifunza zaidi. Lakini ndiyo mtu anaweza kudai kuwa anapenda lakini akose utii, lakini upendo huo hautokuwa wa kweli au wa kiroho. Ni kweli kabisa unaweza ukapenda bila kutii, lakini upendo huo hautambuliki kiroho, kwani kiroho tunajua kwamba upendo ni sambamba na utii. Utii ni matokeo ya upendo. Upendo huo utakuwa sio wa kiroho, japo utasema tu ninapenda lakini sitii. Kwa hivyo upendo wa kweli ni ule wa kutii ndani yake. Kwenye Biblia kuna mfano halisi wa mtu mmoja aliwahi kusema kuwa anampenda Mungu lakini hakuwa na utii ndani yake. Mfano mzuri ni Sauli. Alipokea maelekezo ya Mungu kutoka kwa mtumishi Samuel. Kuna maelekezo alipewa aenda akateketeze falme ya Amaleki akaangamize wote, lakini yeye akajipa maelekezo yake yeye binafsi, akabakiza vitu vinono, mbuzi nono, ng'ombe, akamtolea Mungu sadaka akiona kwamba amefanya vizuri. Lakini finally tunaona Mungu alikataa ile sadaka na akakataa Sauli kuwa mfalme. Ni kwa sababu tu alionyesha hali ya kutokutii ndani yake. Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 22.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Ndiyo. Praise the Lord.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Kutii ni bora kuliko dhabihu
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora sana. Praise the Lord. Inapaswa tuwe watii. Pamoja na Sauli kumtolea Mungu sadaka, lakini bado Mungu alikataa sadaka na akakataa Sauli kuwa mfalme. Ni kwa sababu tu hakufuata Sheria, yaani hakutii kile ambacho Mungu alimwambia, ila alijiongezea maelekezo yake yeye mwenyewe. Hii inaonyesha Sauli alidai kumpenda Mungu, hata alimtolea Mungu sadaka, lakini Mungu alikataa sadaka yake kwa sababu ya kutokutii. Praise the Lord. Pia kipengele kingine cha tatu, tupate kuona mifano halisi ya watu walioonyesha upendo kwa utii. Tunao watu kwenye Biblia ambao tunaonyeshwa walikuwa na upendo wa kweli, hivyo waliokuwa na utii ndani yake. Ni mifano ya kuigwa, ni mifano ambayo tunabidi tuifuate. Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunatambua au tunajua Yesu alitii, alikuwa na upendo hata akatii sauti ya Baba. Yesu alijionyesha upendo wake kwa Baba kwa kutii kifo. Tunafahamu kilikaa kikao, Yesu akajitolea mwenyewe kwa upendo, akafata maelekezo, hivyo yeye mwenyewe kujitoa sadaka ni kwa sababu ya utii uliokuwa ndani yake, ni kwa sababu ya upendo pia uliokuwa ndani yake ukaonyesha matokeo ya kutii. Wafilipi 2:8.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndiyo, yeye alijinyenyekeza hata akajitoa sadaka yeye mwenyewe, mauti ikamkuta. Alikuja kama mwanadamu akanyenyekea, alishuka chini akanyenyekea ili ajitoe sadaka yeye mwenyewe, hivyo alitii. Praise the Lord. Tunapaswa tu hii mifano iwe kama mafundisho, tuwe watii katika Kristo. Mathayo 26.
Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndio, ndio, ndio. Yesu alitii hata mauti ikamkuta, lakini kuna mara alifika akaomba Mungu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini kwa mapenzi ya Baba. Hii inaonyesha kwamba Mungu hakwenda direct against na maelekezo ya Mungu, ila alikuwa pale pale kwamba Mungu, ikiwezekana mapenzi yako yatimie. Leo hii tunao watumishi wengi wanakuwa wanatii, lakini wanafika mahali Mungu anaamua kuwagusa. Mfano mzuri ile ambayo ilitokea kwa Ibrahim lingetokea kwa kizazi cha leo, sidhani kama watu wengi wangeweza kutii ile sauti ya Mungu. Lakini unaona Yesu alikuwa katika mkondo ule ule wa Baba, kwamba kujitolea yeye mwenyewe. Hivyo alisema ikiwezekana mapenzi yako yatimizwe. Bado alikuwa katika mstari ule ule wa Mungu kwamba ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini alisema kwamba mapenzi yako yatimizwe. Bado alikaa pale pale, na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni yeye ajitolee sadaka kwa ajili ya sisi wote wanadamu, tukombolewe kwa damu yake ya thamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia mfano wa pili ni Ibrahim mwenyewe. Sasa Ibrahim alitii maelekezo kabla ya maelezo. Alikwenda kumtoa sadaka mwanaye pasipo kuuliza maelezo. Tunapata kuona Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ni maelekezo alipewa Ibrahim. Tunaona mstari wa tatu Ibrahim akaanza kuyafuata yale maelekezo kwenda kumtoa mwanaye sadaka. Praise the Lord. Mfano wa tatu ni Nuhu. Nuhu alikuwa kielelezo bora, mtu au miongoni mwa watu ambao walitii sauti ya Mungu au walikuwa watii. Mwanzo 6 mstari wa 9.
Nayo inasema
Ndio.
hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Ndio.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Ndio. Ndio.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Ndio. Mungu alienda pamoja na Mungu. Nuhu alienda pamoja na Mungu. Kuna maelekezo Nuhu alipewa, maagizo ya Mungu ajenge, atengeneze safina. Kwa utii wake Nuhu alikwenda kutengeneza safina na hata akaokolewa na familia yake. Nuhu asingetii sauti ya Mungu ya kutengeneza safina, gharika ingekuja, yeye na familia yake ingeteketezwa na gharika. Lakini utii wa Nuhu ulikuwa kama ukombozi wa yeye na familia yake, na wanyama wakakombolewa kwa sababu ya utii wa Nuhu. Nuhu alikuwa mtu bora sana wa kufuata maagizo ya Mungu na alikuwa sambamba na Mungu. Hivyo Mungu atusaidie kutoka utumwani Misri, ingawa alihisi hana uwezo wa kuzungumza. Musa alitii sauti ya Mungu. Musa alikuwa anaona kama mimi siwezi kuzungumza, lakini Mungu akaweka maneno yake kwenye kinywa cha Musa na Musa akapata kuzungumza. Kutoka 3:4.
Mungu akamwita
Hakukataa, alitii maelekezo. Hivyo tunaona wana wa Israeli wakapitia changamoto nyingi kuelekea Kanaani. Musa alitii. Praise the Lord. Mungu ana watu wengi sana wa kuwapa maelekezo. Kwa nini wewe Mungu unapewa maelekezo? Na unapopewa maelekezo na Mungu, ujue yana faida kwako wewe na kwa jamii kwa ujumla. Tunaona hata Nuhu mwenyewe alivyotii maelekezo yalikuwa faida kwa jamii inayomzunguka, wanyama, kwa watoto wake, kwa familia yake kwa ujumla. Hivyo Musa alivyotii alifanyika kuwa faida ya wengi wana wa Israeli, japo Mungu angeweza kutumia mtu mwingine. Praise the Lord. Lakini maelekezo yanapokuja kwako inapata ujue kwamba Mungu amekuheshimisha kwa kiasi gani, amekutazama kuwa wewe unaweza ukafanyika daraja la watu wakafanikiwa, la watu kufika mahali fulani au kufikia makusudi ya Mungu ambayo Mungu amepanga. Kwa hiyo unapokuwa unakataa kufuata maelekezo, unapokataa kuwa mtii, maanake kuna madhara mengi yanaweza yakatokea, hasa ni kwako wewe mwenyewe. Praise the Lord. Yoshua alikuwa mtii. Mfano mwingine wa tano, Yoshua alikuwa mtii. Yoshua alitii maagizo ya Mungu kuhusu kuangusha mji wa Yeriko kwa kuzunguka ukuta kwa siku 7. Yoshua 6. Yoshua alitii. Alikuwa anazunguka. Yoshua 6. Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6.
Yoshua alitii sauti ya Mungu, akafanya hivyo Mungu alivyomwagiza. Praise the Lord. Na ukiendelea kusoma utaenda kujifunza zaidi na zaidi jinsi ilivyokuwa faida hata kwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Mfano mwingine wa sita ni Mariam mama wa Yesu alitii. Mariam mama wa Yesu alitii mapenzi ya Mungu kwa kukubali kuwa mama wa Yesu hata kama kulikuwa na changamoto za kijamii. Tunajua au tunafahamu, tumefundishwa zaidi kwamba Mariam alitokea na malaika akimwelekeza kwamba yeye majira kama haya atachukua mimba, atazaa mtoto anaitwa Yesu, atakuwa kimbilio la watu, atakuwa mwenye baraka nyingi. Mariamu hakushangaa au hakukengeuka, alikubali kuwa mama wa Yesu. Praise the Lord. Luka 1:38. Luka 1:38.
Mariam akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Ndio.
Basi Mariam akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka, kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Ndio. Mariamu alitii. Praise the Lord. Alitii maelekezo ya yule malaika aliyotumwa na Bwana, akatii. Kutii kwake Mariam kumefanyika faida kubwa ulimwenguni na duniani kote. Leo hii tunaye Yesu Kristo mwana Nazareti aliyezaliwa akafanyika kuwa mafanikio makubwa, akafanyika kuwa baraka kwa wanadamu wote. Hivyo kukubali kwake Mariam kulikuwa faida kwetu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe watii katika Kristo. Pia tupate kuona Yusufu mume wa Mariam alitii maagizo ya kumchukua Mariam awe mkewe na kumpeleka Yesu Misri kwa usalama. Tunaona Yusufu alijaribu kwamba kumkimbia Mariam baada ya kuona kwamba Mariam ana ujauzito, lakini malaika alipomtokea Yusufu akamfafanulia, akamfunulia yote yale ya Bwana. Yusufu hakushupaza shingo yake, ila alikuwa mtii, akaendelea kumtii Mungu hata akamchukua Mariam akaenda kumpeleka huko Misri kumficha, maana kipindi hicho kulikuwa Yesu alikuwa anatafutwa. Praise the Lord. Mathayo 1:2. Mathayo 1:2.
Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Mathayo 1:21.
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio.
Yusufu yeye alipewa maelekezo akafafanuliwa yeye anayekuja ni nani, na Yusufu baada ya kugundua kusudi la Mungu, hivyo akaendelea kukaa katika hali ya utii. Hata hivyo Yesu akaja duniani sasa. Praise the Lord.
Amen.
Mifano ya watu ambao hawakutii maagizo ya Mungu. Watu ambao hawakutii maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu alikuja wakayasikiliza, lakini walikengeuka. Mfano wa kwanza wa mtu ambaye hakutii ni Adam na Hawa. Tunafahamu dhahiri Adam na Hawa kuna vitu walivifanya kinyume ambacho na maelekezo ya Mungu. Hawakutii agizo la Mungu la kutokula matunda ya tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kutokutii kwao kulileta dhambi ulimwenguni. Mara kwanza nimesema kwamba kutii kwa mtu kunaweza kusababisha faida ya watu wengi. Unaona, Adam na Hawa kutokutii kwao walisababisha dhambi ikaingia ulimwenguni kote. Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza. Kutokutii kwa Adam na Hawa kulisababisha dhambi ikaingia ulimwenguni.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ndio. Ati ndivyo hivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile miti ya matunda yote bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa kujua mema na mabaya.
Praise the Lord. Akajikuta ameenda kinyume, dhambi ikaingia ulimwenguni. Mfano wa pili ambaye hakuwa mtii katika Kristo. Yona 1:2. Yona 1:2. Yona, ndio.
Ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
mji ule mkubwa. Ndio.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Ndio.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Praise the Lord. Yona alitaka kujiepusha na uso wa Bwana. Aliambiwa aende huko Ninawi akahubiri Injili, lakini Yona akakimbia. Lakini tunaona pia akamezwa na samaki. Mungu akatumia samaki kumrudisha Yona. Hivyo Yona ni mtu au ni mfano au ni miongoni mwa watu ambao hawakuwa watii kwa Kristo. Praise the Lord. Tupate kujifunza pia matokeo ya utii. Kuna matokeo gani baada ya kutii? Matokeo ya utii au matokeo ya kutii. Namba 1, baraka kutoka kwa Mungu. Baraka kutoka kwa Mungu. Kuna baraka nyingi unaweza kuzipata baada ya wewe kuwa mtii. Kupokea baraka za kiroho, kimwili na kijamii. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi mstari wa 2. Baraka, utapata baraka za kimwili, kiroho na kijamii pia.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi mstari wa 2.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
yake yote ni kuagizayo kuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ndio.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni baraka zitakazo kupata wewe baada ya kutii maelekezo ya Mungu. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uendapo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa wanyama wako na kizazi chako chote kitabarikiwa baada ya wewe kutii agizo na Wa Mungu. Mungu atakuongoza wewe, Mungu atakulinda wewe ukiwa mtii wa kutosha au mtii wa kudumu. Mungu atakuongoza. Kama Nuhu, utii wake ulimfanya yeye na familia yake wakaokolewa na gharika. Kuna ulinzi na kuongozwa. Nuhu alipewa maelekezo in terms of kuongozwa, nini kitatokea, na baada ya kufuata maelekezo yote ulinzi ulikuwa kwake. Mungu aliachilia gharika, lakini kwa kuwa alitii kutengeneza safina, Nuhu na familia yake na wale wanyama hawakuangamizwa na gharika. Ulinzi ulikuwa kwake kwa sababu ya utii. Bwana asifiwe sana. Pia namba 3, usuhuba wa karibu na Mungu au urafiki wa karibu na Mungu. Usuhuba wa karibu na Mungu au urafiki wa karibu na Mungu. Mwanzo 15:6. Ukiwa mtii wa kutosha utakuwa rafiki wa Mungu na utakuwa karibu na Mungu kwa sababu ya utii unaoonyesha. Mwanzo sura 15 mstari wa 6.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Ndio.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili urithi.
Praise the Lord. Unapata kuona unaweza ukapewa vitu ambavyo wewe mwenyewe ukustahili au wewe mwenyewe ukutegemea kwa sababu tu umeonyesha kuwa utii. Pia Yakobo 2:23. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya utii.
Yakobo.
Yakobo 2:23.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Naye aliitwa rafiki wa Mungu ni baada tu ya yeye kutii. Mungu alimfanya Ibrahim kuwa rafiki yake baada ya kutii. Hivyo kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, Mungu anataka kukutumia katika viwango vya juu. Jua au nenenda kuwa mtii kwanza, ili Mungu akufanye kuwa rafiki. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa rafiki na Mungu, kuna vitu utakuwa unavifanya wewe mwenyewe utakuwa unashangaa. Mungu atakuwa anakutumia kihuduma, atakuwa anakutumia hata katika jamii. Mungu atakufanya kuwa Musa, praise the Lord, atakufanya kuwa kiongozi hata usipoteuliwa, ni kwa sababu ya utii. Mungu anaangalia moyo, wala anaangalia utii uliopo ndani ya mtu. Praise the Lord. Kutimiza kusudi la Mungu maishani. Faida namba 4 au matokeo baada ya wewe kutii. Kutimiza kusudi la Mungu maishani. Unaweza ukatimiza kusudi la Mungu kwa kutii. Imagine Mariam asingetii, nini kingetokea? Kumbe kutii kwake kusudi la Mungu lilikuwepo duniani. Nuhu asingetii, nini kingetokea? Kutii kwake ulinzi ukawa kwake, kunaona kabisa ukombozi ulikuwa kwa familia yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza utii, unaweza kusudi kutimiza kusudi la Mungu duniani au maishani. Mariam alipotii alitumika kuwa chombo cha kumleta Mwokozi duniani kwa sababu ya utii. Kwa hiyo kusudi la Mungu linaweza likatimia kupitia wewe. Sasa inategemea na wewe mwenyewe una utii kiasi gani, au unamsikiliza Mungu kwa kiasi gani, unafuata maelekezo ya Mungu kwa kiasi gani. Amani ya moyo tupate kuwa pia tokeo baada ya matokeo baada ya kutii au kuwa mtii, utakuwa na amani ya moyo. Isaya 48 mstari wa 18. Moyo wako utakuwa na amani, siku zako zote utakuwa na amani kwa sababu ya kutii. Unaweza ukaimagine mtu hata tu katika hali ya kawaida, usipotii sheria za nchi hautakuwa na amani. Kwa utakuwa muda wote utakuwa ni mtu unayetafutwa, maybe umefanya kosa ambalo hutakiwi kufanya. Kwa sababu sheria za nchi, tuna sheria kwenye nchi yetu, hivyo ukienda kinyume unakuwa unahukumiwa. So ukiwa mtii unakuwa na amani kwenye maisha yako. Isaya 48:18.
Laiti ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji.
Ndio. Ukisikiliza amri za Mungu, yaani anasema kama laiti ungelisikia sauti yangu ungekuwa na amani. Praise the Lord. Kwa hiyo unabidi umtii sana Mungu ili maisha yako yote uwe na amani, moyo wako uwe na amani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunapata kuona mtumishi mmoja mwingine kwenye Biblia kama mwanzo, kama sikosei, ni Abeli na Kain. Waliamua Mungu sadaka, lakini tunaona Kaini alitoa sadaka ambayo sio, yaani Mungu hakupendezwa na ile sadaka. Tukaona akaingiwa wivu akamuua ndugu yake, hivyo ilisababishwa Kaini akatangatanga kupewa laana. So usipokuwa mtii, kuna mabaya yanaweza kukufuata wewe. Sauli tunaona alipata mabaya, akakataliwa na sadaka yake, akakataa kuwa mfalme. Mungu anaweza akafanya kitu chochote kwako endapo usipotii. Yaani I mean kitu kibaya kwako kama usipotii. Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, kuwa mtii. Ukitaka baraka zikujilie, kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana tuwe watii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyojifunza kwamba kama tusipokuwa watii, ukigundua hujatii tufanye nini? Tupate kujifunza kukiri kwa Mungu, kuomba rehema, Mungu atusamehe. Hivyo tusimame, tutaenda kuomba Mungu mahala ambapo wewe unajijua mwenyewe, mahali ambapo hukuwa mtii wa kutosha, mahali ambapo kusikiliza sauti ya Mungu. Wewe ulipewa maagizo fulani ukiyafuata, huenda ni miaka iliyopita, ni miwili, Mungu anataka ufanye, lakini kwa kuwa hukumwomba rehema, huyu Mungu rehema, leo hii hili neno lina makusudi sana Mungu kuleta. Praise the Lord. Praise the Lord. Nakombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa
Nimekuwa mtoto
oh, kombolewa,
kombolewa,
kombolewa
nakombolewa
na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi
mimi mwana wake kweli.
kombolewa,
Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
kombolewa,
Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu.
na
Kombolewa,
kombolewa.
mimi mwana wake kweli.
Ni kweli Bwana, tunakombolewa na damu yako ya thamani, mfalme wa falme. Damu yako ya thamani inatukomboa kutoka kwenye kifungu cha kutokutii, ee Bwana. Ni kweli mfalme wa falme, damu yako inatukomboa, damu yako inatukomboa kwa bei ya mauti yako, ee Bwana. Ulitukomboa mfalme wa falme kwa damu yako mfalme, wewe unakomboa, umetukomboa mfalme wa falme, umetukomboa mfalme wa falme kutoka kwenye kifungu cha dhambi, ee Bwana. Umetukomboa kwa damu yako mfalme, umetukomboa kwa damu yako mfalme, umetukomboa mfalme wa falme, umetukomboa Jehova uliye hai kwa damu yako ee Bwana, kwa damu yako ee Bwana, umetukomboa mfalme wa falme, umetukomboa mfalme wa falme. Sisi tumekombolewa kwa damu yako thamani ee Bwana. Tunasema asante mfalme, Bwana, damu yako inanena mema kwenye maisha yetu, inanena mema ee mfalme. Hakika tumekombolewa na damu yako ya thamani ee mfalme, kwa bei ya mauti yako ee Bwana. Ulitukomboa mfalme wa falme, ulitukomboa mfalme wa falme, ulitukomboa mfalme wa falme. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, damu yako tumekombolewa kwa damu yako ee mfalme, tumekombolewa kwa damu yako mfalme, tumekombolewa kwa damu yako mfalme. Tunasema asante mfalme, maana damu yako imetukomboa, maana damu yako imetukirimia ee Bwana. Tunasema asante mfalme wa falme, tunasema asante mfalme wa falme. Wewe Mungu unaangalia toba ya kweli, wewe Mungu unaangalia mtu akigeukia wewe, wewe unamsikiliza ee Bwana, wewe unamsikiliza mfalme wa falme. Tuko malangoni pako ee Bwana, tuko malangoni pako ee Bwana, tunaomba toba na rehema mfalme, pale ambapo hatukutii, pale ambapo tulifanyika kutokuwa watii mfalme, tulikiemuka maagizo yako, hatukufuata maagizo yako mfalme. Ninaomba turehemu Mungu uliye hai, ninaomba turehemu Mungu uliye hai, utusamehe mfalme wa falme, utusamehe mfalme wa falme, Ya Yesu Kristo aliye hai.
Utengeneze maisha yangu, utengeneze moyo wangu, juu ya nafsi yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba Mungu wangu, Mungu wangu, ninaomba Mungu aliye hai, ninaomba Mungu aliye hai, ninaziungama dhambi zangu Bwana, ninaungama mfalme wa falme dhambi ya kutokutii mfalme wa falme.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaungama mbele zako Bwana madhambi yangu ya kutokutii, dhambi yangu ya kutokusikiliza, dhambi yangu ya kutokusikiliza neno lako na kutii Bwana, ninaomba Yesu Kristo ninaomba mamlaka ije juu yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba unirehemu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba rehema zako
Ninaomba unisamehe Yesu Kristo, uone nilisikia sauti yako nikashindwa kuisikiliza na nikaielewa, lakini nikashindwa kutii Yesu Kristo, ikaingia roho ya kukengeuka, ikaingia roho ya kutokutii. Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unisamehe, unirehemu mfalme wa falme, unirehemu mfalme wa falme, unirehemu Yesu Kristo, unirehemu Yesu Kristo, unirehemu Yesu Kristo, unirehemu mfalme wa falme, unirehemu mfalme wa falme.
kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba
Yesu Kristo nirehemu, unirehemu Yesu Kristo, unirehemu Yesu Kristo. Moyo wangu ujawa na amani kwa sababu ya kutokutii mfalme.
ndani yangu, ninaomba Bwana, asante Bwana, kwa maana wewe Mungu mwenye kwa maana wewe ni Mungu mwenye kusamehe, kwa maana wewe ni Mungu mwenye kusamehe.
Ninaomba unirehemu mfalme wa falme. Ninakosa mwongozo ulio bora ni kwa sababu ya kutokutii. Mungu aliye hai, naomba unirehemu, ninaomba unirehemu mfalme wa falme. Roho yangu imekuwa ikitanga tanga, maisha yangu yakiwa sio mazuri ni kwa sababu nimekengeuka mfalme.
Ninakushukuru nikuachilia katika nikuachilie msalaba katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba unirehemu mfalme wa falme. Nimegundua kwamba sijawa mtii ndani yako, nimegundua kwamba sijawa mtii wa kudumu ndani yako.
Ninaomba kwako Baba, napokea msamaha huu ndani yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba unirehemu mfalme wa falme, unirehemu Yesu Kristo, mimi na familia yangu e Bwana, ninaomba turehemu mfalme wa falme, hatujawa watii wa kudumu ndani yako mfalme wa falme.
Katika jina la Yesu, ninapokea msamaha huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Bwana, kwa damu ya mwana kondoo.
Ninaomba turehemu Yesu Kristo, ninaomba turehemu Yesu Kristo, ninaomba turehemu Yesu Kristo.
Bwana nikusamehe wewe, ujenge moyo wangu upya kwa mamlaka ya jina la Yesu, utengeneze upya kwa damu ya mwana kondoo.
Utusamehe mfalme wa falme, utusamehe mfalme wa falme, utusamehe mfalme wa falme. Sema na Bwana, mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu.
Utiifu ingie ndani yangu, utiifu ingie ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, unifinyange kwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa roho ya mwana kondoo, unitengeneze upya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haijalishi ukutii muda gani, haijalishi ni kwa kiwango gani, ni kwa muda gani, wewe mwambie Mungu akusamehe, wewe mwambie Mungu akusamehe, maana Yesu anaangalia toba iliyo ya kweli, anaangalia wewe umegeuka kwa kiasi gani.
Utiifu ukae ndani yangu, utiifu ukae ndani yangu kama vile mtumishi wako Abrahamu ulivyomwachilia ndoto yako akawa mtiifu mbele zako Bwana, na mimi kwa upya, uachilie utiifu ndani yangu, ugange moyo wangu katika jina la Yesu, niwe mtoto mwenye kusikiliza neno lako, niwe mtoto mwenye utiifu mbele yako, niwe kutii maagizo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana zako ndani yangu Bwana, ninamtengeneza inawezekana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nishike sheria zako Bwana, ninaomba unipe moyo wa kudumu, ya utiifu ukae ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, niwe mtiifu Bwana, nisikilize sauti yako Bwana, nielekeze na wewe Bwana, katika jina la Yesu, nigange kwa upya Bwana, nijenge kwa upya Bwana, unichonge kwa upya Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Mwambie Mungu akurehemu. Yeye Mungu ni mwaminifu, yeye Mungu ni mwaminifu, anarehemu, anasamehe. Wewe mwambie Bwana usikate tamaa, mwambie Bwana usijione kuwa wewe una dhambi nyingi, usijione kuwa wewe umekuwa mtii ukutokutii sana. Mwombe Mungu atakusamehe, atakusamehe. Yeye Mungu ni mwaminifu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Ninaomba turehemu wewe mfalme, ninaomba turehemu wewe mfalme, ninaomba turehemu wewe mfalme, ninaomba turehemu wewe mfalme. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, turehemu Yesu Kristo, turehemu Yesu Kristo, turehemu Yesu Kristo, turehemu Yesu Kristo. Ninaomba ye mfalme, ninaomba ye mfalme, unirehemu mfalme wa falme, uturehemu mfalme wa falme, uturehemu mfalme wa falme, atakushika sheria zako, atakushika sheria zako. Ninaomba turehemu mfalme, atakufuata maagizo yako. Mungu naomba turehemu, Yesu Kristo turehemu, atakufuata maelekezo yako. Ninaomba turehemu mfalme wa falme, ninaomba turehemu mfalme wa falme, ninaomba turehemu mfalme wa falme, uturehemu Yesu Kristo, uturehemu Yesu Kristo, uturehemu mfalme wa falme, uturehemu mfalme wa falme. Ninaomba ye Bwana, ninaomba ye Bwana, ninaomba ye Bwana, uturehemu mfalme, uturehemu mfalme, uturehemu mfalme, uturehemu mfalme, kwa damu yako thamani. Ninaomba ye Bwana, uturehemu mfalme wa falme, uturehemu mfalme wa falme. Yesu Kristo, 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 mwana wa Daudi, Yesu Kristo, mwana wa Daudi, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Tunaungama ye Bwana, tunaungama dhambi zetu ye Bwana. Ninaomba turehemu mfalme, ninaomba turehemu mfalme, ninaomba turehemu mfalme, ninaomba turehemu mfalme, uturehemu Yesu Kristo, uturehemu Yesu Kristo. Hatukuwa watii mfalme, hatujawa kutia kudumu ndani yako. Ninaomba turehemu mfalme wa falme, ninaomba turehemu Mungu aliye hai, ninaomba turehemu Yesu Kristo, uturehemu Mungu aliye hai, turehemu mfalme wa falme, turehemu Mungu aliye hai, turehemu Mungu aliye hai.
kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la
Nirehemu Yesu Kristo, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu mfalme wa falme.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo,
Mungu aliye hai, turehemu Yesu Kristo, turehemu Yesu Kristo, tuumbie mfalme wa falme moyo wa utii, tufinyange tena e Bwana, tuwe na utii kama mtumishi wako Ibrahim alivyokuwa mtii, hivyo akafanyika kuwa rafiki yako.
ututengeneze kwa upya Bwana, utiifu ukae ndani yetu, utiifu ukae ndani yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, utiifu ukae ndani ya mioyo yetu, utufinyange kwa upya Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuwe na utiifu ndani yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, utuchonge kwa upya Bwana, utufinyange kwa upya Bwana, utiifu ukae ndani yetu, ukae ndani ya mioyo yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tuwe watiifu mbele zako, tuwe watiifu mbele zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, maana utii unakuwa mwongozo, unakuwa mwongozo wa maisha, maana utii huleta kusudi yako e mfalme wa falme. Mungu aliye hai, tufinyange e Bwana, tufinyange e Bwana, niumbie upya e Bwana roho ya utii mfalme wa falme, kama mtumishi wako Ibrahim, niwe mtii Nimeungama dhambi zangu ee Bwana, nimetambua makosa yangu Mfalme, nimetambua makosa yangu Mfalme, nimegundua kumbe utii kunachelewesha baraka zangu, utii unaweza usibarikiwe Mfalme wa Falme. Mungu aliye hai, laana zinazopata kwangu kwa sababu ya kutokutii. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, niumbie moyo wa utii Mfalme, niumbie roho ya utii Mfalme, niumbie moyo wa utii Mfalme wa Falme, nifinyange upya ee Bwana, nifinyange upya ee Bwana. Mwambie Bwana akufinyange upya, akupe moyo wa utii kama vile Ibrahim alipokuwa mtii, hivyo akafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana, mwambie Bwana, yeye yuko hapa anakusikia, yuko mahali hapa anasikia, yuko mahali hapa anakusikia. Mwambie Bwana akufinyange, akuumbie moyo mpya wa kutii.
Katika jina la Yesu,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana akupe utii, maana utii ni uongozi wa maisha yako, maana utii ni ulinzi wa maisha yako, maana utii ni baraka kwako.
katika maisha yetu, katika maisha yetu,
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, tufinyange Bwana, tuumbie moyo wa utii Mfalme, tuwe utii wa kudumu Mfalme, tuwe na utii wa kudumu ndani yako.
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Yesu Kristo, ninaomba Yesu Kristo, ninaomba Yesu Kristo, tuwe watii ndani yako, tuwe watii ndani yako. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, tuumbie moyo wa kutii Mfalme, tuumbie moyo wa kutii Mfalme wa Falme. Ninaomba Yesu Kristo, tuwe watii ndani yako.
Kwa damu ya
Ninaomba Yesu Kristo, tuwe watii kwenye sheria za nchi ya Bwana, hata kwenye jamii inayotuzunguka, tuwe watii Mfalme wa Falme, kwa watu wa karibu, tuwe watii kwa watu wote, kwa wazazi wetu, kwa walimu wetu, kwa watu wenye mamlaka kutuzidi sisi, tuwe watii Mfalme wa Falme kwenye maisha yetu, tuwe watii Mfalme, tuumbie roho ya utii, tuumbie roho ya utii Mfalme wa Falme, tuondolee roho ya ukaidi, tuondolee roho ya ukaidi Mfalme, panda roho ya utii ndani yetu, roho ya utii ndani yetu. Ninaomba Mfalme wa Falme, ninaomba Mfalme wa Falme, ninaomba Mfalme wa Falme, ninaomba Mfalme wa Falme. Wewe Yesu Kristo unaangalia tu ya kweli, wewe Mfalme unaangalia tu ya kweli. Umesema Mfalme, mtu akiungama na kuziacha dhambi zake, wewe utamsafisha na udhalimu wote. Yesu Kristo, ninaomba Mfalme utusafishe, Mfalme wa Falme, utuondolee Mfalme wa Falme roho ya kutokutii, bali Mfalme upande ila roho ya utii ndani yetu Mfalme, tuwe watii wa kudumu ndani yako Kristo. Ninaomba Mfalme wa Falme, ninaomba Mungu aliye hai, ninaomba Mungu aliye hai, ninaomba Yesu Kristo, tuumbie moyo wa utii Mfalme, tuumbie moyo wa utii Mfalme, tuumbie moyo wa utii Mfalme. Ninaomba Yesu Kristo, ninaomba Yesu Kristo, ninaomba Yesu Kristo, tuumbie moyo wa utii Mfalme, tuumbie roho ya utii Mfalme. Ninaomba Mungu wangu, ninaomba Mungu wangu, ninaomba Mungu wangu, ninaomba Mungu wangu, tufinyange e Bwana, tufinyange e Bwana, tufinyange e Bwana, tuwe watii ndani yako, tuwe watii ndani yako, tuwe watii wa sheria za nchi e Bwana, tuwe watii kwenye jamii inayotuzunguka, tuwe watii kwa wazazi wetu, tuwe watii kwenye taasisi fulani, tuwe watii kwa walimu wetu, tuwe watii kwa watu wote, tuwe watii kwa mamlaka. E Mfalme wa Falme, ninaomba Yesu Kristo, pia zaidi tuwe watii ndani yako, tupate kuwa kusikiliza sauti yako na maelekezo yako unayotupatia Mfalme wa Falme. Ondoa roho ya ukaidi Mfalme wa Falme, tuwe watii Yesu Kristo. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, e Baba, e Baba, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba e Mfalme, ninaomba e Mfalme, ninaomba e Mfalme, tuumbie moyo safi, moyo wa kutii Mfalme, moyo wa kutii Mfalme, ili tuwe na amani na maisha yetu e Bwana, ili tuwe na uongozi kutoka kwako Mfalme. Ninaomba Mfalme, ninaomba Mfalme, ili tuwe na ulinzi kutoka kwako Mfalme, kama vile ulivyomlinda Nuhu na gharika kwa kutii sauti yako. Ninaomba Mfalme, Mfalme, utupe roho ya utii Yesu, utupe roho ya utii Mfalme, tuumbie roho ya utii Yesu Kristo, tutii sheria yako Mfalme, wewe Mfalme wa Falme, tushike maagizo yako Yesu Kristo, tusije kuwa kama Sauli vile ambavyo hakuwa mtii ndani yako, hivyo akakataa Sauli kuwa mfalme, ukakataa na sadaka yake. Naomba Mungu aliye hai, naomba Mungu aliye hai, tuumbie roho, tuumbie roho ya kutii, moyo wa kutii maisha yetu Mfalme, tuwe ya utii kutoka kwako Mfalme, tutii sauti yako Mfalme wa Falme. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Maana wewe unasema kuna baraka nyingi zitatokea baada ya kutii Mfalme. Tutabarikiwa mtokapo, tutabarikiwa tuendapo, tutabarikiwa, tutabarikiwa ewe Mfalme Yesu Kristo. Kuna baraka umeziachilia juu ya kutii. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, mimi na familia yangu hatuko tayari kukosa baraka eti kwa sababu ya kutokutii. Mungu ninaomba, Mungu ninaomba utuumbie ule moyo wa kutii, ule moyo wa kutii kama vile Ibrahim alitii bila maswali, alitii bila maswali. Ewe Mfalme wa Falme, tumekuwa na maswali mengi kabla ya kutii Mfalme, tumejiuliza maswali mengi, kwa nini hatupate kazi? Kwa nini hatuoi? Kwa nini hatujapata mke? Tumekuwa na maswali mengi, tumekuwa na maswali mengi juu yako Bwana, kwa nini tunakuwa masikini? Tumekuwa na maswali mengi ila kwa kutii Mfalme wa Falme. Naomba tusamehe Mfalme wa Falme, naomba tusamehe.
Mfalme wa falme, Mungu aliye hai, ninaomba niumbie moyo safi, moyo wa kutii Yesu Kristo, kama vile Ibrahim alivyokuwa mtii, alikuwa mtii pasipo kuuliza chochote, pasipo kutaka maelekezo zaidi, ila alitii. Baada ya kusikia tu maelekezo yake, yeye kilichofuata ni utii tu. Ninaomba Mungu aliye hai, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi kama Ibrahim. Nimetambua kuwa kumbe Mungu wewe unaweza kumchagua mtu kuwa rafiki yako kwa kutii tu. Ninaomba ye mfalme, ninaomba ye mfalme, ninaomba ye mfalme, niumbie moyo safi ye Baba, niumbie moyo safi ye Baba, niumbie moyo safi mfalme, niumbie moyo safi mfalme. Ninaomba Yesu Kristo nisamehe, maana ambapo tulikuwa wanafiki tukisema kuwa tunakupenda, tukisema kuwa tunakupenda pasipo kukutii Yesu Kristo. Ninaomba Mungu unisamehe mfalme wa falme, ninaomba unisamehe mfalme wa falme, ninaomba unisamehe mfalme wa falme. Niwe mtu wa kudumu ndani yako, niwe mtu wa kudumu ndani yako. Nimetambua makosa yangu mfalme, naziungama dhambi zangu, ninaziungama dhambi zangu mfalme. Ninaomba nirehemu Yesu Kristo, sijawa mtu wa kudumu ndani yako Yesu Kristo. Kuna mara ambapo huenda tunapata vita fulani, ni kwa sababu ambapo mimi sikutii. Ninaomba Mungu aliye hai, huenda mimi mwenyewe sikufanyika kuwa kusudi lako, ni kwa sababu ya kutokutii. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, umetufundisha kwamba utii husababisha kusudi lako. Vile Mariamu alivyokutii alisababisha kusudi lako la wewe kuja duniani. Mungu aliye hai, niumbie moyo wa kutii, Mungu niumbie moyo wa kutii, niumbie moyo wa kutii mfalme, niumbie moyo wa kutii mfalme wa falme, niwe mtii wa kudumu ndani yako, niwe moyo wa kutii ndani yako, niwe moyo wa kutii mfalme mfalme, niwe mtu wa kutii, niwe mtumishi wa kutii, niwe mwanafunzi mwema wa kutii, niwe mtoto mwema wa kutii. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Uende kifungo cha kutokutii kimenitesa miaka mingi, kimenitesa miaka mingi pasipo kujua, lakini leo Roho Mtakatifu umelionyesha hili, lakini leo Mungu wangu umelionyesha hili, umelionyesha hili. Mfalme wa falme, wewe nilichukulia ni jambo hali rahisi tu, wewe nilichukulia jambo tu lisilo sahihi, kumbe ni jambo ambalo mfalme wa falme linapaswa sana ndani yako. Kumbe mfalme wa falme, mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mtii ndani yako. Ee mfalme wa falme, ninaomba Yesu Kristo unipokee mfalme, unifinyange Jehova, unifinyange mfalme, niwe mtii wa kudumu ndani yako. Usinyamaze mtumishi wa Mungu, msimwambie Bwana akufinyange, akupe moyo mpya utii. Usinyamaze mfalme, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze mtumishi wa Mungu, usinyamaze. Sema na Bwana, sema na Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akufinyange, akufinyange. Yeye anafinyanga upya, anaangalia toba ya kweli. Ongea na Bwana, ongea na Bwana. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. The Lord is here, the Lord is here, our Lord is here with his presence, with his power, with his government. Is here. Our Lord is here, our Lord is here, our Lord is here. Mungu wetu yuko hapa, Bwana wetu yuko hapa kutusikia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, mwambie kuumbie moyo upya kutii, moyo upya kutii, moyo upya kutii. Uwe mtii wa kudumu, uwe mtii wa kudumu, uwe mtii wa kudumu, uwe mtii wa kudumu. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze mpendwa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kumbuka sehemu ambayo Mungu alisema na wewe ukutii. Kumbuka sehemu ambayo ukutii. Kumbuka sehemu ambayo Bwana alisema na wewe ukutii sauti yake, ukutii maagizo yake. Huenda kuna zile amri 10 za Bwana ambazo hukuzitii. Mwambie Mungu atakusamehe mfalme wa wafalme, atakusamehe Mungu aliye hai, atakusamehe Mungu aliye hai. Mungu anasema ukinipenda wewe shika sheria za Bwana. Huenda siku nyingi ukiwa kujidanganya kwa unampenda Mungu, Mungu hautii. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akupe moyo safi, akupe moyo mzuri wa utii, akupe moyo wa utii, uwe mtii wa kudumu ndani ya Kristo, uwe mtii wa kudumu ndani ya Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wangu, nifinyange upya Bwana, nifinyange upya Bwana, nifinyange upya Bwana, nifinyange upya Bwana, nifinyange mfalme, nifinyange mfalme, nifinyange mfalme, nifinyange mfalme, nifinyange mfalme. Asante Yesu Kristo, asante mfalme wa falme, maana wewe unafinyanga Bwana. Asante Yesu Kristo, maana unasamehe mfalme. Asante Yesu Kristo, asante mfalme wa falme, maana umeumba upya Bwana, umefinyanga upya Bwana. Ninasema asante Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu aliye hai, ninasema asante Bwana, pokea shukrani hizi mfalme. Hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali moyo wangu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu
kweli, ila Bwana tenda, ametenda,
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 kweli ametenda, ametenda,
ametenda,
ametenda, ametenda,
kweli ametenda.
Haleluya! Mpigie Yesu makofi. Hakika yeye ni Mungu kwetu. Praise the Lord. Nasema asante, ni kushukuru. Amen.
Amen.
Pigie Roho Mtakatifu makofi, makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Naomba ingiliano huko. Wewe karibu, karibu tu, karibu ili niombe pamoja na wewe, especially wewe mwenye mguu ambaye unachoma, unapata maumivu. Kama unajitambua na eneo hilo, njoo nikuombee. Nakusubiri wewe au Roho Mtakatifu anakusubiri wewe. Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Wangapi umebarikiwa na ujumbe wa leo? Tunapunga namna hii. Haleluya, mmebarikiwa kutoka ndani ya moyo. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana ameleta ujumbe wa kutukumbusha kutii, kuyafanya mapenzi yako yatimie ndani yangu. Chochote unachokifanya, chochote unachokifikiria, mwambie Bwana, beba nafasi ndani yangu, mapenzi yako yatimie ndani yangu. Huo ndio utii namba moja, kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 39. Tuliona Yesu alikuwa na huzuni, Yesu alikuwa na majonzi, Yesu alikuwa na mzigo, Yesu alikuwa analipa gharama kwa ajili ya maisha yetu sisi. Angeweza kuondoka asilipe gharama, angeweza kutoroka asilipe gharama, angeweza kuahirisha asilipe gharama, lakini alimwambia Mungu, si kama mapenzi yangu, bali kama mapenzi yako. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine Mungu anakuletea ujumbe kwamba hichi kitu mazingira au kwa design ya watu ulionao, marafiki au ndugu, jamii, iwe ni kazini au kwenye huduma, ukaacha kutii yale mapenzi ya Mungu, ujue lazima utapata hasara, lazima utaanguka tu, utaharibikiwa tu. Kwa unaporuhusu mapenzi ya Mungu yatendeke ndani yako, ni yale yanayokuongoza, ni zile yale mafunuo, ule ujumbe, yale maonyo. Yanaweza kaja kwako kwa kusikia, yanaweza kaja kwako kwa kuota, yanaweza kaja kwako kwa kuona, yanaweza kaja kwako Mungu kwa kumtumia mtumishi. Anajua hatua zetu, anajua njia zetu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia sura 29:11 anasema, najua mawazo yenu ya mioyo yenu, na mimi nawazia yaliyo mema, ya kwamba tumaini siku za mwisho, siku za mbele, maisha ya mbele, si kama vile tunavyoangalia sasa. Kwa hiyo Mungu anapotupa maagizo yale ambayo yanakuja, inabidi tuyafuate. Tusipoyafuata yatatugharimu. Tusipoyafuata tutaanguka kwenye shimo. Tusipoyafuata yanaweza yamkini akaondoa uhai, kwa sababu onyo la Mungu tunasema ni onyo sahihi, limekuja kwa wakati na majira. Haleluya! Kwa hiyo tuwe watii wa kutii neno la Mungu, wa kutii jamii inayotuzunguka, sheria zilizowekwa za nchi, sheria za makazini tuzitii, sheria zilizo na Kristo ndani yetu. Kwa tunapotii, tunawatia wale wengine wivu waingie ndani ya Kristo, kwa sababu si wanaona matendo yetu mema, wanaona utii wa Kristo. Na neno la Mungu linasema tiini hata mamlaka zilizowekwa, maana mamlaka zote ambazo zipo zimetoka kwa nani? Kwa Mungu.
Ni mlokole, bosi ananipigia kelele, siwezi kumtii kazini. Utafukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi, unalia magotini kwa Mungu, Bwana, nimefukuzwa kazi, kwa nini umeruhusu? Mungu alikwambia una kiburi? Mungu alikwambia uache kutii? Kwa hiyo Bwana amekupa kazi, fanya kazi kwa bidii, heshimu mamlaka iliyopo, heshimu uongozi unaokuongoza, heshimu vyote. Lakini unaweza ukavunja ule utii kama wanakushurutisha kufanya mabaya. Mfano, bosi anakuambia nisaidie twende kwa mganga wa kienyeji. Wewe kusema anatii kwa sababu niko ndani ya Mungu natii. Acha. Kwa yale mabaya usitii, si ndio? Kimbia, mwambie siwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji, siwezi kukusaidia kusoma dua, siwezi. Niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Niko tayari hata kuacha kazi, lakini sio kusujudia au kufanya yaliyo mabaya. Kwa tutii kwa yale yaliyo mema, sio kwa yale yaliyo mabaya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ujumbe ulikuwa mzuri sana, umetubariki na umetukumbusha, na pia unatupa hatua kwamba tunapotii kuna baraka, tunapotii kuna ulinzi, tunapotii kuna neema, tunapotii Mungu anatukutanisha na watu walio wema au walio sahihi katika maisha yetu. Bwana alibariki neno lake, ambariki na mnenaji aliyetuletea ujumbe Jumapili hii ya leo. Haleluya.
Amen.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako pale ulipo, na wale wanaotufuatilia, nena na Bwana, mwambie Bwana asante kwa ujumbe huu,